Thank you. Thank you. Ningependa niongelee hiyo issue ya unity. Lazima tujue where did the rain start beating us. By 1963, before that, kuna mtu anaitwa Jaramogi Oginga Odinga. Alisema there will be no independence without the release of who? Jomo Kenyatta. Jaramogi Oginga Odinga is not a Kikuyu. He's a Luo. He's a Luo from Siaya. Lakini at that time alikuwa anasema no independence without who? In fact, at one point, Jaramogi Oginga Odinga said that Kenyatta is like his second god. The nation was one at that time. The nation was one. Tusiwahi danganyana, the nation was one. In fact, Jaramogi Oginga Odinga, if anything, he had been told a form government. Aliambiwa form government, akakataa, akasema ameweka nchi mbele kwanza. And nchi mbele, at that time he thought kuweka nchi mbele ni kuweka Kenyatta nje ya prison. So nchi ilikuwa moja by 1963. It was one country. But now in comes Kenyatta. Kenyatta alipoingia akiwa jela alikuwa Mkenya because hata alishikwa na wenzake ambao walikuwa wametoka other parts of the country. Lakini alipofika nje akawa Mkikuyu. In fact, appointments zake zikaanza kuegemea huku, na at one point he began even creating what we called the Kiambu Mafia. Watu wakamsurround. People began surrounding who? Jomo. He became the most tribal politician Africa had ever seen up to that time. Now from that time I've never seen any other corrupt person and very tribal. So he appointed everyone. Kulikuwa na watu majina mengi tu, kina Njoroge Mungai, majina mengi tu. Then kina Njenga Karume, they surrounded him. They even Njonjo, at one time ile Njonjo alirealize kulikuwa na hiyo temperature sana, Njonjo akapitisha kwa sheria kwamba wakaanza hata kufikiria hakuna mtu mwingine, hata wachana sasa wa Kikuyu, within the Kikuyus themselves, akaanza kusema there will be no any other Kikuyu, especially those from Nyeri. Ati bendera mbili hazitawahi cross River Chania ziende wapi? Ziende Nyeri. In fact, that is why in 2002 Raila Amolo Odinga alipofika hapo River Chania, alicross River Chania kwa mguu kuhakikisha, kwa inform kwamba bendera mbili zimefanya nini? Zimecross. Bendera mbili ni bendera za president. Moja na kuanga head of state na ingine head of government. Raila Amolo Odinga akacross na mguu kusema kwamba amecrossisha bendera mbili zimeruka River Chania zimeingia wapi? Nyeri. At that time they called Raila Jaba. They called him Jaba because he had managed to remove a man called Moi. Now Moi had run this country for 24 years like his own personal shop. He could make roadside pronouncements. Leo nimeangalia nikaamua kwamba Saitoti amesimamishwa kazi mara moja. And then inakuwa ni hivyo. No laws. Nimeangalia huyu Josephat Karanja aende kazi, kazi yake imesimama mara moja. Na akisema mara moja, Moi ilikuwanga ni mara moja. Anafika kwa barabara tu anauliza hii ni shule gani? Ati ni Moi Girls Eldoret. Wapi headmistress? Headmistress anakuja, chukua hii shilingi 50,000 na utakujia State House pesa nyingine ya kununulia watoto basi. Akiona boys school, wapi head boy? Huku ameuliza headmistress na upande huu ameuliza nani? Head boy. Ya head boy hiyo inamaliziwa tu hapo hapo, lakini headmistress inamaliziwa wapi? State House. And that is how Moi ran the country. Sasa swali, donda ndugu limekuwa hapa, swali limekuwa hapa ni when did we start being tribal? Ni saa ile Kenyatta aliingia State House. He became so tribal That he forgot kwamba there was a country with more than 42 tribes. Being a Luo became a crime in this country. Tom Mboya mambo yake ikamaliziwa wapi? Pale Commonwealth House. Pale karibu na Commonwealth House. Jaramogi Oginga Odinga house arrest. Akakaa ndani. So it became a crime being a Luo. It became a crime being a Luo. My brothers from Western, the Luhyas, wakaanza kutumika, they became just vibaraka. Na ule Mluya alijaribu kuresist like Martin Shikuku mwana wa Oyondi. Detention. Alitoka ndani akiwa hata hawezi tembea, miguu yake iko wobbly kama ya octopus. Vile octopus atembeanga, alikuwa amewekwa kwa maji, ice water, kwa hizi torture chambers. The rest of the country was left out. Now akaplant seeds za tribalism. Watu wakaanza kuchukiana. Mtu akianza kuangalia mwenzake, anakuangalia kwa sura ya kabila kwanza. And that is why my brother hapo umeuliza, when we are discussing here, naturally we are discussing like one Kenya, one people. Lakini tukitoka hapa wakati wa kura ikifika tu hivi, pop, you begin taking tribes. Mtu anasema mimi ni Mjaluo, mwingine anasema mimi ni Mkikuyu, mwingine anasema mimi ni Mluya, mundu khu mundu. Eshenyu na eshenyu. Mwana wa Minto Mkisii naye anasema bana wa Minto, sisi tunaenda hii barabara. That is how Kenya became framed. Now that is why iko political. Hiyo tribalism yetu iko political. Otherwise, these other times we sit with Kikuyus. By the way, some of the people will give you quick assistance haraka ni Kikuyu. And you are a Luhya. Jaluo akikupata na shida, he would rather leave his own problems asolve zako kwanza. But wakati wa siasa inapofika, we begin taking mirengo ya kikabila now. Politics is determined by which tribe. And the moment we went tribal, it also determined ni nani atawaongoza kama rais. Kabila kubwa yenye watu wengi inatengeneza rais. Wale wadogo wadogo wanabaki nyuma. But we should know one thing, that those politicians, it is their personal interests. Hata wakitufanya hiyo tribalism na nini, it is their personal interest. By the way, for information, umeona saizi appointment ya East African Community, East African Legislative Assembly, EALA, wameappoint watoto wao na wengine wanaenda kuappoint ma girlfriends. Si ati nyinyi hamwezi toa mtu wa kwenda EALA. By the way, you'll go and discuss vitu za maana sana because the politics you talk here is much advanced kushinda ile yenye watu wale wanajua kwa ile bunge. Both Senate and, I'm putting them both together, Senate and National Assembly. Hawawezi ongea ile siasa nyinyi mnaongeanga hapa. Ni mazuzu. Watanzania wanaitanga mazezeta. They don't have what you have here. Lakini wewe huwezi chukuliwa, mtu anapeleka mtoto wake, mtu anapeleka ndugu yake kwa East African, because politics in Kenya is tribal. It is tribal. Na watu wengine huwa wanasema labda ni mzungu ndiye alifanya hivyo. No, no, it was not mzungu. People tend to think ukikuwa na kabila lako karibu inaweza kuprotect. Ati hii ni uongozi wetu, it is our time to eat and so on. So ndugu zangu, for us to solve this problem, one, lazima Wakenya tuanze kitu inaitwa uzalendo. Kama kunaweza kuwa na classes za patriotism, wanaweza kuwa wanapatia Wakenya brain tests za patriotism. Na patriotism sio kuimba wimbo wa taifa, Mungu nguvu sijui nini, hiyo that one is a waste of time. Patriotism ni kuweka kabila la mwenzako mbele kwanza kabla hujaweka yako. Hata wakati mnaenda kura, like sisi, mimi ni Mluhya. If anything, we were supposed to vote for Raila. Sisi we are neighbors. Najua Mluhya na Jaluo ni kama matiti mbili ya mwili mmoja. Hata saa zingine ni kama matako mbili ya mwili mmoja. Hauwezi tembea bila nyingine.
Lakini tukafika mahali sisi wengine wetu tukasema hapana, nitaenda na William Samoei Ruto, Dr. PhD, WSR, mkuki wa Koitalel, marashi ya mama, ATM ya Masla, wallet ya mapasta, pure private bag via Sugoi. Nikasema wacha niende na yeye. Na mara hii tukaingia. Unajua wananiambia kila wakati ati mimi na supportingi side yenye ina lose. I don't support any side that loses. Mimi I've never lost. Take it to the bank and cash it. Raila has won all those other elections. Ni kuingia State House aingiangi tu. I've never Raila won those other elections. Hii tu ndio yenye Ruto alimshinda. But the other ones, take it to the bank and cash it. Raila won. 2017, 2007, 2013. Huyu Simon Makonde wa hapa Ichaweri alishinda Raila 2013. Nyinyi mnacheza bwana. Hakumshinda. We won those elections. Ni Raila tu mwenyewe anafikanga State House, anafika kwa gate ya State House, unamwambia baba, sasa ikulu ndio hii. Anakwambia, hiyo ni yenu, hiyo ni yenu. Hiyo ni yenu. Ah, si tumekuapisha umekula kiapo. So hapo ndio sisi tulikaa chini tukaangalia, hapana, baba atakangi kuingia State House. Baba atakangi kuingia State House. Ni vipindi. Sasa hizi nimemwona yuko Sharm el Sheikh in the Sinai. Na unajua alituambia tunaenda Canaan. Sasa namuona yuko Egypt kwa pyramids. Sijui anapanga nini huko. But I had told you gentlemen here kwamba Raila still has chances. Raila still has chances. Na nikawaambia one day one time. Si ndio huyo umemwona ameanza kuapia kwa, na niliwaambia hapa kwamba hizi kazi atakuwa na appointiwa atakuwa anazunguka zunguka. Watu wakaniambia hapa, "Ah, mambo ya Raila iliisha. Hiyo hatuwezi ongea." Nikawaambia my friend, Raila has nine lives of a cat. Mnadhaningi ameisha hivi? Anajiamusha.
Uliibia Raila kura.
Anajiamusha.
Raila alikuwa ameshinda.
So now what I can tell you is this, is that when it comes to one man one vote, Raila has always won.
Ruto hakushinda.
Apart from year 2022. Na ile ya 97, hiyo 97, Moi was the returning officer, Moi was the IEBC chairman, Moi was the courts, Moi was, ilikuwa ni KANU, ilikuwa tu kidole moja, yani it was Moi.
Sasa
So what I can tell you is this. What I can tell you is this. Please, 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 please,